Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR latiwa hofu juu ya ripoti ya kwamba wakimbizi kutoka Msumbiji wanaoingia Tanzania wanarejeshwa nyumbani. Nchini Sudani Kusini, raia wajificha misituni wakihofia mashambulizi kutoka vikundi vilivyojihami. Na leo basi katika mashinani tutaelekea nchini Ethiopia kusikia kuhusu harakati za kuhakikisha kwamba kuna usalama barabarani. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo la Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Siku yenyewe kama nilivyokujulisha ni siku ya Jumanne. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema lina wasiwasi mkubwa na taarifa zinazoendelea kwamba watu wanaokimbia jimbo la CaboDelgado nchini Msumbiji kurudishwa kwa nguvu baada ya kuvuka kwenda nchi jirani ya Tanzania. Arnold Kayanda anafafanua zaidi.
Akizungumza na wanahabari hii leo mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa UNHCR Boris Cheshirkov amesema UNHCR na wadau wake wamepokea ripoti za kutia wasiwasi pamoja na ushuhuda wa moja kwa moja kwamba maelfu ya watu kadhaa wa Msumbiji wamerudishwa nyuma kutoka Tanzania kuelekea kaskazini mwa Msumbiji tangu mwaka jana, hii ikijumuisha ripoti ya raia wa Msumbiji 1500 waliorudishwa mwezi uliopita. Mwezi uliopita, yaani Aprili 2021, katika mpaka wa Negomano kaskazini mwa Msumbiji, UNHCR na wadau wake wamegundua kuwa watu wengi wa Msumbiji walioko huko walitarajia kupata kimbilio nchini Tanzania baada ya kukimbia mashambulizi mabaya kutoka kwa vikundi visivyo vya serikali huko Palma mnamo mwezi Machi. Watu waliambia UNHCR walisafiri kwa siku kadhaa katika mto Ruvuma wakivuka kwa mashua kufika Tanzania ambako walirudishwa na mamlaka za nchi hiyo jirani. Wengi walikuwa wanawake na watoto wadogo. Msemaji huyo wa UNHCR amesema UNHCR inastaajabishwa na ripoti kwamba raia wa Msumbiji wamerejeshwa kwa nguvu na wanazuiwa kutafuta hifadhi. Tunatoa wito kwa pande zote kuruhusu raia wanaokimbia vurugu na mizozo kutafuta ulinzi wa kimataifa, usalama na usaidizi, pamoja na kuheshimu na kushikilia kikamilifu haki ya kuvuka mipaka ya kimataifa kutafuta hifadhi. Akieleza zaidi kuhusu matukio hayo, Bwana Cheshirkov amesema huko Negomano watu wameiambia UNHCR walikuwa wametenganishwa na wanafamilia wakati wanakimbia kutoka vijiji vyao nchini Msumbiji, ambapo wengine walitenganishwa baada ya kuwasili nchini Tanzania. Wengi waliripoti kuzuiliwa, kusafirishwa kwenda kwenye shule ya eneo hilo na kuhojiwa na maafisa wa Tanzania. Wale ambao hawakuweza kutoa ushahidi wa utaifa wa Tanzania walirudishwa Msumbiji kupitia njia tofauti ya mpaka kutoka ule waliotumia kuingia nchini humo, wakiwemo watu binafsi na familia za mataifa mchanganyiko. Hali ni mbaya sana kwa mama wasio na wenzi, sasa wanaishi Negomano bila msaada wa familia, na mahitaji ni makubwa kwa chakula, maji na usafi wa mazingira na huduma za afya, lakini msaada mdogo tu wa kibinadamu unafikia eneo la mbali, amesema Cheshirkov.
Tukisalia barani Afrika, machafuko na utekaji nyara unaofanywa na vikundi vya watu wenye silaha umewafanya baadhi ya wananchi huko nchini Sudani Kusini kuyakimbia makazi yao na kuishi msituni ili kunusuru maisha yao. Kwa mujibu wa mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani, UNMISS, walinda amani wamewasaka bila mafanikio wanakijiji wa Bahri Olpayan waliokimbilia msituni baada ya kuvamiwa hivi karibuni na maeneo yao kuchoma moto, huku watu watatu wakipoteza maisha. Lea Mushi anafafanua zaidi katika taarifa ifuatayo.
Kijiji cha Bali Olupayam kilichopo katika barabara ya Juba kupitia Mundri hadi kaunti ya Maridi jimboni Equatoria Magharibi. Hali ni bayana, majivu kila kona. Si kwenye magari ya wanajeshi wa Sudani Kusini waliokuwa katika kambi hapa wakilinda usalama wa raia, si nyumba wanazoishi wananchi wa kijiji hiki wala sufuria zao wanazotumia kupikia chakula. Kilichobaki ni majivu baada ya majibizano makali yaliyofanywa na vikundi vyenye silaha vilivyovamia katika eneo hili. Uvamizi huo umesababisha vifo vya watu watatu, wawili kati yao wakiwa ni wanajeshi na mmoja ni raia, na kuleta hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hili ambao wameamua kukimbilia msituni kuokoa maisha yao, ambapo hata askari wa kulinda amani walipokuwa wakizunguka kuwatafuta waliambulia patupo. Afisa wa UNMISS Yambio anayehusika na usaidizi na usalama, Anthony Mudhie, akizungumza mara baada ya kuwasili katika eneo hili lililoshambuliwa, anasema hali si nzuri na inahuzunisha.
We don't know exactly
Hatujui ni namna gani watu hawa wataweza kuishi. Kama UNMISS tunatetea kwa niaba ya wananchi hawa wapatiwe ulinzi wa uhakika, kwa sababu jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha usalama wa raia. Tumesikia baadhi ya watu hawana makazi ya kuishi, wengine wamekimbilia Mambe, wakati wengine wapo tu msituni. Baadhi wamesharudi, lakini bado tutaendelea kuangalia ni namna gani ya kuwasaidia.
Kwa mujibu wa Chifu Bismarck Baloko, kiongozi wa wananchi wa Bali Olopayam, watu wengi wamehofia maisha yao, ndio maana wamekimbilia msituni na kuiomba serikali ya Sudan Kusini kuingilia kati na kurejesha amani katika eneo hilo.
Kama watu wanavyosema, tunataka amani. Ni amani tu ndio itaturejeshea furaha yetu na tutaweza kuishi vile tunavyotaka. Hii ndio maana kamili ya furaha kwetu. Lakini kwa hiki kinachoendelea sasa, hatuko salama. Tunataka serikali ifikirie jinsi ya kupatia ufumbuzi swala hili.
Vikundi vyenye silaha vimeendelea kufanya mashambulizi katika maeneo ya Maridi na Mundri. Tukio la hivi karibuni ni la kuvamia kambi ya kijeshi iliyopo Bali Olupayam katika kaunti ya Maridi.
Punde basi ni mashinani, tutasikia kuhusu mkakati wa shirika la Umoja wa Mataifa la makazi duniani UN Habitat wa kuhakikisha usalama barabarani wakati ambapo dunia inaadhimisha wiki ya usalama barabarani. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, makala, video na picha. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu. Mradi wa shirika la Umoja Mataifa la kushughulikia masuala ya wanawake UN Women huko nchini Uganda unaolenga kuhakikisha kwamba unaimarisha ulinzi wa haki za ardhi za wanawake umeleta mafanikio makubwa na matumaini ya kupiga jeki juhudi za serikali kupambana na vikwazo vya kimila vinavyowakera wanawake nchini humo. Maelezo zaidi basi anatupatia mwandishi wetu nchini Uganda John Kibego, ambaye amezungumza na wadau wa masuala ya jinsia na maendeleo kuhusu mradi huo wa UN Women unaotekelezwa na shirika la kiraia la Midwestern Anti-Corruption Coalition MIRAC. Kwako John Kibego.
I want again to appreciate the UN Women
Huyu ni Joyce Kabatale, afisa wa masuala ya jinsia katika wilaya ya Hoima, akiangazia mizozo ya nyumbani itokanayo na umiliki wa ardhi.
for the project, mostly on domestic violence.
Mradi huu wa miaka miwili umefadhiliwa na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa kuwezesha amani na ubinadamu miongoni mwa wanawake kupitia UN Women.
It's going to help to combat and reduce domestic violence in the homes.
Jolly Abitegeka ni afisa msimamizi wa mradi huu katika shirika la kiraia la MIRAC.
Maybe some women
Ninaweza sema kuwa baadhi ya wanawake wameshiriki, lakini tunataka kuona kwamba ushiriki wao umeimarishwa. Wanawake wengi wajitokeze washiriki katika juhudi za kuzuia mizozo ya ardhi, lakini pia washughulikie mizozo iliyopo tayari.
conflicts.
Sam Simon Oyuku ni afisa wa sheria na haki za binadamu wa polisi katika eneo la Ziwa Albert.
Local court, by their very nature,
Mahakama za mitaani ni stahiki sana kwa kuzingatia msingi wake katika kushughulikia masuala katika jamii husika. Mosi, wanajua matatizo yaliyopo. Pili ni kwamba zinafikiwa upesi, kwani mwanamke au msichana anatembea tu na kupeleka malalamiko yake. Hahitaji pesa nyingi kufungua mashtaka, hahitaji wakili.
don't need an advocate.
Anachagiza uwezeshwaji wa mahakama za vijijini kuliko mahakama za kitaalamu.
It enhances the effort
Mradi huu unapiga jeki juhudi zilizokuwepo kuona kwamba wanawake wanashirikishwa, masuala yao yakashughulikiwa, kwani kuna wanawake wengi waliokuwa kimya na changamoto bila kujua pa kukimbilia.
They are not aware where to go.
Kesi ya mzozo wa ardhi nchini Uganda inaweza kuchukua miaka zaidi ya 10 kabla ya kuamuliwa mahakamani, sababu zikiwa ni pamoja na uhaba wa majaji na ufisadi miongoni mwa baadhi ya wafanyakazi wa taasisi hizo.
Jonathan Tio ni meneja kutoka Justice Centers Uganda, anachagiza upatanishi katika kusuluhisha mizozo ya ardhi.
So mediation gives a platform to express her gives us a platform to convert because at home dominated mostly by the man, he has no but when you this conversation, conflicts are really solved.
Upatanishi hutoa nafasi kwa mwanamke kueleza hisia zake, kwani nyumbani mwanaume ndio huwa na sauti, hana la kusema. Kwa hiyo ukichagiza mazungumzo, mizozo hii hutatuliwa na kutoa mwanya kwa wanawake kuongea.
Anasema ana ushahidi tosha kuhusu mbinu hiyo
And you tell him that any culture,
Unapomwambia kwamba mila yoyote inayobagua wanawake inachukuliwa kuwa haramu kulingana na sheria, hapo anaelewa na kusema kweli sikujua. Mwishowe mnasaini mkataba wa maelewano. Kwa mfano, kwenye Hoima Justice Centers tunatatua kesi 80 kwa wastani kila mwaka kupitia upatanishi, lakini kwa njia ya kisheria na utaratibu wake mahakamani ni kesi 12 kwa wastani zinazoshughulikiwa kwa mwaka. Hii inakupa picha.
so that tells you the picture.
na kusema ni njia muhimu sana kukabili vikwazo vya kimila ikilinganishwa na mahakama zenye utaratibu mwingi na malipo ya hapa na pale.
So when you come to
Unapofika kwa swala la mwanamke, unakuta kwamba mwanamke anayesaka haki baada ya kuzozana na mumewe juu ya ardhi anaweza hata kukosa ridhaa ya kwenda kwenye kufungua mashtaka dhidi ya mumewe. Sasa utafunguaje mashtaka wakati inabidi apate ridhaa ya kuondoka? Na mwanaume gani atakubali kwenda kumfungulia mashtaka?
file a case against him.
Umewadia wasaa wa mashinani. Tuungane na waziri wa usafiri wa Ethiopia Dagmawit Moges akielezea mbinu za kuhakikisha kwamba kuna usalama barabarani kwa ajili ya waendesha baiskeli na wanaotembea kwa miguu kufuatia mradi wa shirika la Umoja Mataifa la makazi duniani UN Habitat na wadau kuimarisha usalama barabarani.
To enhance transit in our urban centers from now on is to bring sustainable as walking and cycling and other related activities are pollution-free, easy, healthy, affordable, and accessible to everyone.
Mbinu bora za kuimarisha usafiri katika maeneo ya mjini ni kuleta mbinu endelevu za usafiri kama vile kutembea na kuendesha baiskeli na mifumo mingine kama hiyo ambayo haichafui mazingira. Ni rahisi, yenye afya na ina gharama nafuu na inapatikana kwa mtu yeyote.
And I call upon investors and donors to collaborate with us, to support and engage in this vibrant initiative.
Ninatoa wito kwa wafadhili kuungana nasi kuunga mkono na kushiriki katika mkakati huu chanya.
Shukran sana Waziri Dagmawit Moges kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Nami sina budi kukunja jamvi la habari za UN siku ya leo. Basi hadi kesho kwa habari nyingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Hali kadhalika katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.